Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Vilio hivi siyo ishara ya kifo cha mtu, badala yake ni watu wanaodhaniwa kuwa ni wagonjwa ambao wanapinga kufungwa kwa kanisa la William Masuma anayedaiwa kuwatibu wagonjwa hao kwa kutumia maombi. Hii imeibuka zikiwa ni siku chache tangu mamlaka nchini Kenya zianze kutambua makaburi walimozikwa waumini wa mchungaji Paul Mackenzie, ambaye naye alitoa ahadi ya kuwakutanisha waumini wake na Yesu Kristo kupitia njia ya maombi. Uwepo wa ibada hizo tata umeibuliwa na mkuu wa wilaya ya Misungwi Paulo Chacha, ambaye ndiyo amechukua jukumu la kufungia kanisa hilo, na hapa anaeleza matendo yanayotendeka katika eneo hilo.
Hawa ndugu zetu wanacho kibali cha kufanya shughuli za tiba asili, lakini kuna kanisa hapa. Hakuna tiba asili, inawezekana inafanyika, lakini shughuli za kanisa zinafanyika hapa. Hakuna kanisa lenye wodi ya kulaza wagonjwa. Sasa kanisa hili wote hawa ni wagonjwa, wamelazwa hapa. Wapo hapa watu hata kunyenyuka hawawezi, wanalala hapa, hata kunyenyuka kuingia huko kwenye hilo jengo la kanisa hawawezi. Kuna kanisa la aina hii huko mnakosali wanalaza wagonjwa, watu wanakufa hapa, nyinyi hamna taarifa, hamjui. Yupo mama tunavyoongea hivi amezaa watoto mapacha vizuri pale hospitali, kituo cha afya. Ameletwa huku, hali ikabadilika, baadaye arudishwa hospitali, kaletwa kulazwa hapa, akafa mama yule. Ameacha vitoto vidogo kabisa. Mjionee, ndio maana nimewatoa wote hapa nje. Mje mjionee hawa wanahitaji maombi au wanatakiwa wapelekwe hospitali, na ni maombi gani? Alafu nawaombeni wananchi mzunguke baada ya hapa, mzunguke nyuma huko, muone wodi za wagonjwa zilizopo hapa kanisani. Wazee wangu hawa inawezekana ni waganga, hatukatai, na wanacho cheti cha kutibu kwa uganga wa tiba asili, lakini hawafanyi kazi hiyo, wanafanya maombi, mtu anapona. Hakuna maombi ya namna hiyo. Lakini hawa wote ili atibiwe hapa, akiingia hapa anatoa shilingi 30,000, na wagonjwa wote hapa tutawapeleka kituo cha afya, hata lala mgonjwa hapa leo. Na hawa watu hawa tutawakamata leo, na kanisa hilo lisije likatumika tena. Hawana kibali cha kuendesha kanisa. Wote sisi ni wa Mwenyezi Mungu, si kwamba hawa ndio wana Mungu tu. Hakuna ambaye hapendwi na Mwenyezi Mungu, lakini utaratibu ni mtu anaumwa apelekwe hospitali. Ni kweli yapo yanashindikana, anatibiwa kiasili, tunayaona, lakini hapa yanaendeshwa maombi na wodi za wagonjwa zipo nyuma huko zaidi ya 100, na watu wanakufa hapa kila siku. Sasa inawezekana mnaangalia vyombo vya habari huko Kenya, pale kulikuwa na kanisa la namna hii, watu wanaona watu wanaombewa, wanasali, wamefukuliwa maiti zaidi ya 100 pale. Sasa nimeelekeza polisi wafanye utafiti wa kutosha, yapo makaburi hapa au hayapo. Inawezekana kuna ndugu zenu wanazikwa hapa, nyinyi hamna habari. Sasa watu hawa tutaenda kuwahoji kwamba kibali hicho walichokuwa nacho ndicho kinachofanya kazi hapa. Kama watahitaji kufanya shughuli za kiibada au shughuli za kidini, watafuata taratibu na kibali hicho nakitoa mimi mkuu wa wilaya. Sio watu wanalala hapa wanafanyiwa maombi, na watu hapa mnaona kabisa hali ni mbaya. Mungu haponyi kwa utaratibu huo. Na OCD yupo kijana mmoja hivi, nasahau ni either ni daktari au ni nurse kwenye zahanati ipo hapa, nitakupa jina. Anakuja hapa anamchoma mtu sindano hapa kati ya wagonjwa walio hapa. Anawaambia hawa wazee either ana malaria au ana typhoid au ana ukimwi. Akishafanya hivyo anampa wodi ya kulala huko, aendelee na maombi. Yupo kwenye zahanati hapa, nitakupa jina. Zingine atatoa akipona. Mnayajua hayo? Mnashangaa hata nyie kama tulivyoshangaa sisi. Mimi nitaombeni mkitoka mzunguke nyuma hapo muone wodi ya wagonjwa iliyopo katika kanisa hili. Tumekuja hapa wakaanza kutuombea kwamba tuna mapepo. Tunakuja kuwasaidia hawa, tunaonekana sisi wehu tuna mapepo. Tumesaliwa sala za kutosha hapa. Hatukuja na lengo baya. Nimetaka tuitishe mkutano huu wa hadhara hapa nyumbani muone mambo yanayofanyika. Polisi wataendelea na uchunguzi kama kuna makaburi hapa yanazikwa watu. Na baada ya hapo wazee hawa mimi sina tatizo nao kabisa. Watahojiwa vizuri, shughuli yao kama ni halali wataendelea nayo, lakini sio ya kulaza wagonjwa hapa. Wagonjwa wote hawa, ndio maana nimesema gari lije kubwa, tutawabeba wote hospitali pale. Hakuna mgonjwa tutakayemwacha hapa. Kwa kama una ndugu yako anatibiwa hapa, utaenda kumuona hospitali pale kituo cha afya Misasi. Tunafanya mizaha hii, tunakuja tunaamka tunakuta watu wanakufa. Yaani kuna watu, kuna magari yanakuja yanasomba wafu hapa na nyinyi mpo mnaangalia hapa.
Jamani, sina mengi, wapo hapa watu ni mahututi, nifanye machache hayo tuwawaishe hospitali pale.
Hata hivyo, akizungumza chini ya ulinzi wa polisi, William Masuma amesema pamoja na kuwa na kibali cha kutoa huduma ya tiba asili katika eneo hilo, anatoa huduma ya maombezi kwa wagonjwa pekee, huku akisisitiza kuwa hakuna mgonjwa ambaye amezuiwa kwenda hospitalini.
Tunaomba tu magonjwa yake, nakomba Mungu, huyu mgonjwa amekuja hapa, mimi ni tiba ya imani ya maombezi. Ni hivyo tu. Na yeye namwambia wewe uwe na imani, usije kama huna imani huponi. Hata mimi hapa mtu akija nimemwambia umepitia hospitali, amesema hapana, nenda ukapime kwanza, kuna magonjwa mengine siwezi kuyatibu ama kuyaombea. Kama mtu amepungukiwa damu ama maji, mimi sina uwezo huo, namruhusu anaenda hospitali. Maombi yametokea katika kuumwa, na mimi naenda kutibiwa katika tiba ya namna hii. Baada ya kupona nikaambiwa na wewe una karama ya kuponya watu katika maombezi ya Kikristo,
Unatumia ya Kikristo, sio ya kimila wala sio ya Kiislamu.
sio ya kimila wala sio ya Kiislamu.
5,000.
Wanapata ama akipona anatoa zawadi yake, sio shilingi 5.
Sasa unaona ni sawa hii jambo linalofanyika hapa kwako?
Mimi sijui sasa.
Mgonjwa baadaye umshauri mgonjwa aende hospitali, anakaa hapa anaombewa maombi. Kuna maombi yanaponya malaria.
Malaria, mimi akija wa malaria namtuma hospitali, nenda hospitali.
Kuna mama amekufa ameacha watoto mapacha, alikuwa anaombewa hapa. Unamfahamu?
Hamna. Amekufia hapa.
Kisha ukafika wakati wa wagonjwa kutoa ushuhuda wao kuhusu huduma ya maombi inayotolewa katika eneo hilo.
Elizabeth Sanyenge, metoka Mwamazengo.
Unatokea wapi? Ulikuja hapa kwa matatizo gani?
Nimeumwa mgongo na kiuno, yaani yote na kifua.
Hadi sasa unaendeleaje?
Nimeendea vizuri
Na una muda gani hapo unaishi?
hapa, yaani nimefika mwezi wa ngapi, wa pili.
Majina yangu naitwa Petro Shidoto Lulalika. Nimekuja hapa nilikuwa na ugonjwa wa moyo. Ili niweze kufanyiwa maombi hapa na nikapona. Sasa hivi naendelea vizuri. Ndio, nienda hospitali. Vya moyo ulikuwa na mapigo yalikuwa yanaenda kwa kasi, tofauti na mapigo yalivyokuwa yanaenda zamani. Moyo ulikuwa uko sawa. Nimekuja hapa, nimeombewa, nimepona. Sasa hivi ndo nasubiria kuagwa. Hapa nimekaa sasa hivi na miezi miwili niko hapa. Hizi nyumba zilizopo hapa sasa hivi napewa kwa utaratibu. Kama mimi nikija hapa, kama kuna watu wameshapona wametoka, ikabaki nyumba, akija mwingine anapewa ile nyumba anakaa. Na maana unakuja na vitu vyako kama godoro, chakula, unakaa hapa. Ndio hivyo, unakuwa unafanya maombi hapo, unaenda unaingia kanisani, unaenda kuomba.
Hata hivyo, pamoja na shuhuda hizo, maombi na vilio vya wagonjwa hao havikufua dafu, kwani msimamo wa mkuu wa wilaya hiyo ni kwamba kanisa hilo lifungwe na uchunguzi ufanyike haraka iwezekanavyo.
Maelekezo tuliyompa mzee huyu, watu wote hapa kufika kesho asubuhi wao wameondoka wote, na hilo kanisa tumelifunga. Hakutakuwa na ibada ya aina yoyote hapa. Sasa nitoe wito kwa wananchi, mtu akiumwa aende hospitali. Tumepata visa hapa, wapo watu kadhaa mpaka sasa hivi wapo ambao wametolewa hapa, wapo pale kituo cha afya wamelazwa, lakini wapo ambao wamekufa. Yupo mama alijifungua watoto wawili mapacha, amekufa amewacha, baada ya kwenda hospitali akaja hapa kufanyiwa maombi. Jambo ambalo kidogo linahuzunisha, lakini naamini tumelikomesha. Wamejaribu kuleta ni kama drama niseme kwamba wamepandwa na mapepo, labda nguvu za Yesu zitatuondoa hapa. Tumewaacha wamefanya drama walizofanya, baada ya kumaliza tumewashika, tumewapeleka, wataenda kutibiwa. Tunaamini wote ni wagonjwa.
Wazee wa zamani walisema kuwa uyaone, na sasa tumeyaona.
Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.